Kinara wa chama cha Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka amewataja vijana wa Gen-Z na Millennials kuwa mashujaa thabiti wa nchi ya Kenya kupitia bidii na ukakamavu wao kupigania Kenya njema zaidi, ambapo wengi walipoteza maisha yao huku wengine wakipata majeraha wakipigania mabadiliko kwenye uongozi wa nchi ya Kenya na utendakazi wa serikali. Kalonzo aliyasema haya hapo jana kwenye hotuba yake katika kanisa la AIC Kasina mjini Mwingi katika kaunti ya Kitui.
Mashujaa wa mwaka huu ni vijana wetu Gen-Z ambao wamekomboa nchi yao kidemokrasia, kimawazo, na pia millennials ambao wamejitokeza na wazazi wao. Dunia nzima ikamulika, ikaangazia yaliyokuwa yakifanyika Kenya hii. Kwa hivyo wana Gen-Z wetu, hongera, you are fearless, you are tribeless, you are leaderless, but your thoughts have inspired all of us in this country and beyond. And this country will never be the same again. Hawa wana Gen-Z tunasema hapa tukiwa Mwingi, wengine ni wachanga, wakauawa. Sababu gani? Wanasema nchi bora tu ya kidemokrasia isiyo na ufisadi.
Wakati huo huo, Kalonzo amekashifu jinsi Rigathi Gachagua aliondolewa afisini, akisisitiza kwamba sheria haikufuatwa, huku akiwataka wabunge wa Wiper ambao hawafuati sheria na msimamo wa chama hicho wahamie kwenye vyama vingine tofauti.
To be used like a gun for hire. Yani unakombolewa tu. Sasa iwe funzo kwa viongozi wa Kenya hii, because utaanikwa, can't stand even cross examination na kuaibisha even the whole judiciary. Maajabu haya. So kina Gideon Mulyungi, kina Irene Kasalu mlifanya vizuri, sijui CNN ameenda wapi. Lazima tuonyeshe heshima ya chama. Chama kilikuwa kimechukua msimamo kusema hii sio mambo yetu, msiingilie maneno, semeni la. And I want to call to order every member of the party. You are either in the party ama uhame mapema uende UDA mapema kabisa, so that we know tuna deal na kina gani. Don't even wait to be disciplined. Hama mapema.
Nikiripotia Sharptip News kutoka hapa katika kanisa la AIC Kasina mjini Mwingi katika kaunti ya Kitui, langu jina ni Francis Kaivilo.